Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, karibuni kwenye kipindi chenu mkipendacho cha Abshir ayuhal mu'min, furahia ewe mu'min, kule Allah tabaraka wa taala kukujalia ni katika wanaobeba kalima hii tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuwa na furaha. Usiwe mnyonge katika maisha yako, kwa sababu wewe uko katika neema ya kuwa umempata anastahiki kuabudiwa. Ni wangapi katika maisha yao wanadhalilika, wanateseka, wanakuwa wapumbavu, wanakuwa wajinga kwa sababu ya kumtafuta anayestahiki kuabudiwa na wanayemwabudu siye anayestahiki. Lakini wewe umempata Allah tabaraka wa taala. Wa madha faqada man wajada Allah, amekosa nini yule aliyempata Allah tabaraka wa taala? Qila li ahadi salihin, aliambiwa mmoja katika watu wema, lima araka bihadhihi sakina, alionekana ni mtulivu sana, amemakinika, hababaiki na maisha, hahuzuniki, yuko katika hali ya utulivu, anayefanya na mlazimu kufanya, anatafuta riziki yake ya halali na anamshukuru Mola wake kwa anachomruzuku, na anajikita katika ibada zake, wala haonekani akihuzunika na kubabaika na kufadhaika katika ulimwengu. Mmoja akashindwa kuvumilia, akamwambia, mbona nakuona una utulivu sana, jambo gani kubwa limekupa utulivu? Na hali twaiona hali yako ya kawaida, uko chini kuliko wengine kimaisha. Jibu lake huyu bwana alisema, alimjibu yule aliyomwambia, faqala ya bunay qara'tu qawla Allahi ta'ala, nimesoma neno la Allah linalosema yudabbiru al-amra, kwamba Allah ndiye anayepelekesha mambo. Kujua neno hili kwamba Allahu tabarak wa taala yeye ndiye anayepeleka mambo, basi hili likanifanya mimi niwe makini sana, niweze kutulia katika ulimwengu huu na niwe makini katika mambo yangu, kwa sababu najua kwamba mambo yote yako mkononi kwa Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka yeyote ambaye atamweka Allah katika kifua chake, aamini kwamba Allah ndiye anapeleka mambo yake, huyu hawezi kuhuzunika wala kubabaika katika maisha yake, kwa sababu yeye anajua pamoja na anayoyafanya yote, lakini mwenye kufaulisha lile analolitaka yeye si mwingine ila Allahu tabaraka wa taala. Viumbe katika ulimwengu huu hawawezi kukufikishia yale lau watakusanyika, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law ittama'atil umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau umma wote, ulimwengu wote utakusanyika ili ukunufaishe wewe kwa kitu, hauwezi kukunufaisha ila kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Ukakusanyika umma wote, lakini kama Allah hajataka lile ambalo umma linalokutakia, basi wewe huwezi kufikia katika lile ambalo unalitaka, ila litakufika lile lile ambalo Allahu tabaraka wa taala amekuandikia katika maisha yako. Jambo hili likipatikana katika maisha, wewe bila shaka utakuwa na maisha ya utulivu. Kule kuamini kwamba mpeleka mambo ni Allah, kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku yeye Ndiye anayefanya hili, anabadilisha lile, mambo yote yako kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio kuna bwana mmoja alikuwa najjar, yani seremala, mtu wa fundi wa mbao. Alikuja kwa mkewe yualia sana, asema nimetuhumiwa na mfalme, na katika tuhuma zake amenihukumia kwamba kesho mimi nitanyongwa. Nimepewa fursa nije nilale nyumbani nionane na familia yangu ili kesho naenda kunyongwa. Yule mkewe akamwambia, kwa hivyo? Asema habari ndio hiyo. Mkewe akamwambia, masala ya kunyongwa ni masala ya kifo, na kifo kiko mkononi kwa Allah. Hakuna mwenye uwezo wa kuua na kuhuisha isipokuwa Allah, yuhyi wa yumit. Kwa hivyo hili lisikupe huzuni. Lakini baada wameingia kitandani kulala, yule mke akamshtukizia yule mumewe halali, jicho kavu, hamu yake amebeba kesho. Yule mwanamke akamwambia mumewe, akamwambia maneno mazito. Katika maneno aliyomwambia ni kwamba wewe tuliza jicho lako, lala kama ulivyolala jana, kwa sababu kifo chako kiko mkononi kwa Mola wako, hakiko kwa mfalme. Kwa hivyo kama ulivyopata usingizi jana, ulivyolala ukanguruma, ukangorota, na leo lala vile vile, masala ya kifo hayako kwa mfalme. Yule bwana akapata tumaini kweli lile, akalala, lakini akashtuliwa na mlango unabishwa na vishindo. Akaamka akimwambia, akimwamsha mkewe, akimwambia, ulioniambia sio ya kweli, kifo kishakuja mlangoni. Amwambia hapana. Asema hakuna mwenye kubisha kwa vishindo hivyo isipokuwa askari wa mfalme, ndio wenye nguvu hizo. Akafungua milango ile, kufungua mlango, na huku mwili wake ukiwa umevunjika, yani moyo wake umeisha, yani amemalizika kabisa. Kumaliza kufungua mlango, kuwashabihi vizuri wale askari, wamwambia, bwana, tumekupa kuja kupa habari njema, mfalme usiku amekufa. Habari tulokuja nayo bwana ni kukueleza, tumebidi turauke kwa furaha tulionayo kuja kukwambia mfalme alokuahidi leo unyongwe, basi mfalme huyu amekufa. Kwa hivyo hizi ndizo habari tulokuja nazo kwako wewe, na kujitahidi kurauka kwa ajili ya kukueleza habari hizi. Hapo ndio yule bwana yakamjia yale maneno alioambiwa na mkewe, maneno mazito kwamba lala kama ulivyolala jana, kwa sababu milango ya Allah ni mingi ya kutokea. Allah ni yeye peke yake Alwahidul Ahad, lakini milango yake ni mingi, na anapotaka utoke katika utoke, bila shaka ana milango mingi ya kukutoa. Hili ndio likamfanya bwana yule afurahie na amkumbatie mkewe, wakisema kwamba akilikariri, lala kama ulivyolala jana, kwa sababu kifo kiko kwa Allah, yeye ndiye Bwana katika ulimwengu huu. Ni wajibu katika maisha yako pamoja na juhudi zako. Hatusemi kwamba jitupe, jiache, la, ihris ala ma yanfauk wasta'in billah. Fanya bidii katika maisha yako, kufanya kutafuta halali yako, kufanya lile la kheri, lile zuri, lakini kuwa na matumaini kwamba anayemiliki mambo yako ni Allah, na hakuna lingine litakalofanyika ila lile atakalolitaka Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa na fikra hii utaishi salama katika maisha yako, utaishi na maisha ya raha, utaishi na maisha ya ukunjufu, kwa sababu unaamini kwamba aliyemiliki mambo yako ndiye mwenye uwezo wa maisha yako. Na hii ndiyo faida kubwa ya imani, ni kule kujua kwamba anna ma'iya rabbi, kwamba mimi nina Mola msimamizi wa maisha yangu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.